Shiners. Hallelujah. Amen. Wapigie makofi mazuri. Amen. Pamoja na washirika wa kanisa letu la Shiners, karibuni sana. Amen.
Nimewaita kujeni kwa haraka.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nifanyie hivi kama unaniona. Asante sana Apostle Paul, baba yetu na mama yetu Pastor Milka. Mmekuwa wazazi wa baraka sana. Tunawashukuru sana. Tunajua kuna wazazi wanakuwa na watoto lakini wanakataa, si ndio? Lakini hawa wawili wamekubali hawa wote. Mungu awabariki sana. Kuna neno liko katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 12 nasema hivi. Yesu akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeyote atakayenifuata hatapita gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hivyo sisi ambao tumepanga kumfuata, ambao tumeshamfuata, hatutakuwa kwa giza tena. Kwa hivyo ambia mwenzako, hautakuwa kwa giza tena na hutapita kwa giza tena. Hiyo giza inakusumbua ya magonjwa, hiyo giza inakusumbua ya shida, ati uko na shida, hauna chakula leo, hauna mavazi. Ambia mwenzako, hii giza naipita leo na nitaiacha leo, sitapita kwa giza tena. Mungu awabariki sana. Naitwa Esther Paul ama Mama Kim. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Pastor Paul. Niko pale Shiners Boys na Victory and our father here and our mom, na nashukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninawapenda sana. Haleluya. Kama kuna kitu imenipendeza hapa ni ile upendo ambao mko nayo na umoja. Haleluya. Na wakati moja katika maandiko, katika kitabu cha Mwanzo, kuna watu walishikana na ili waijenge mnara wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa wamekusudia kuujenga na wakaanza kuujenga. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Bwana alikuja kuangalia, kuna kitu alisema mstari wa 6. Hawa watu ni taifa moja, hawa watu ni lugha moja, na yale wamekusudia kuifanya hawawezi wakazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo tutakusudia kumfanyia Bwana hatutazuiliwa na mtu. Haleluya. Yale ambayo tumekusudia kwa sababu ya hii kazi ya Bwana hatutazuiliwa na mtu. Si Bwana aweze kuwabariki na awatende mema. Asanteni.
Amen. To appreciate kanisa letu la Shiners katika jina la Yesu.